La Kenya, Mungu atahakikisha kwamba tumebarikiwa na taifa letu litapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza wanawake wa imani, kina mama wa ABC, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuunganishe taifa letu la Kenya. Hapa Machakos, kwa sababu leo niko hapa baada ya mkutano huu, huyu Caleb mbunge wa hapa, tuko na shughuli na yeye. Kuna barabara waliniuliza tujenge hapa Machakos. Hapa Machakos tuko na barabara nane ambazo zilikuwa zimekwama, tumezikwamua, saa hizi inaendelea kujengwa. Tuko na barabara ingine saba ambayo tumeanzisha. Moja yao ni barabara naenda kuanzisha saa hizi ya kutoka Magaveti kwenda kule Iuni, na tuko na barabara zingine saba hapa Machakos. Hapa Machakos vile vile, vile mumesikia mbunge wenu akisema, tumewapatia budget ya shilingi bilioni 35 ya housing, markets na hostels. Hapa Machakos tunawajengea masoko 20 mpya. Kuna yenye inakaribia kukamilika, kuna yenye tunaanzisha, na mimi niliambia huyu mbunge wetu wa hapa Machakos Town pia ile soko ya Machakos katikati hapa, ile ya town katikati, ni soko ya zamani sana. Mimi nimewatafutia pesa milioni 400 kuwajengea soko mpya ya Machakos Town. Tuhakikishe ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Nikisimama hapa, hiyo budget ya bilioni 35 kujenga nyumba 11,000 hapa Machakos County, kujenga soko 20 mpya na kujenga hostels ya watoto wetu pale kwa university, pale kwa TVET, kwa KMTC. Tunataka hapa Machakos watoto wetu 7,000 tutawajengea mahali ya kuishi ama hostels, ndio elimu iweze kuendelea kwa njia ya sawasawa. Na sio Machakos peke yake tunafanya hiyo kazi. Kitui nilikuwa huko juzi, Makueni mimi niko njiani, kwa sababu tunafanya hiyo kazi sehemu hii yote wakati tunafanya katika taifa letu la Kenya, na ni kwa sababu mimi naamini kwa umoja ya taifa. Ile siasa ya zamani ya kubaguana na chuki na ukabila sisi hatutaki. Tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya. Vile vile nikiwa hapa Machakos, mbali na barabara, mbali na affordable housing, tuko na program ya stima, tuko na maneno ya maji. Tumeongea na hawa viongozi wetu wa hapa, tumeongea maneno ambayo inaendelea pale Konza City, kwa sababu tunataka kutumia teknolojia kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya kwenda mbele. Vile vile mimi nataka niwaulize kina mama ya kwamba kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kwenda shule. Tumeweka pesa nyingi kusomesha watoto wa Kenya kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na wauliza kina mama, tumeweka pesa nyingi kusomesha watoto wa Kenya. Tumeajiri kwa miaka 3.